Karibu katika kujifunza Excel. Leo utajifunza kukokotoa au kupanga matokeo sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tulijaribu kukokotoa jumla, wastani, nafasi, daraja, hatukuwa na kiwango cha ufaulu. Lakini tulikokotoa katika ujumla. Lakini hapa kila somo utaweka nafasi ambayo yule mwanafunzi amepata katika ile somo, katika darasa lake, na daraja pia. Hivyo hivyo, alafu baada hapo utakuja utakokotoa ile nafasi ya jumla, ile jumla ya kwa wote, wastani kwa masomo yake yote, nafasi kwa masomo yake yote, daraja na pia kiwango cha ufaulu. Basi bila kupoteza muda ninaanza na hapa. Naleta kasa yangu hapa, na select sehemu ya position, maana yake nataka niingize nafasi ya rank position. Naandika sawa sawa, naandika rank. Kabla sijamaliza iko kwenye listi, nimefuata pale na double click. Kolamu hii ni C2. Basi unaweza kaandika hapo C, unaweza kaandika hapo C2 kaweka koma. Baada hapo kama unavyoona unakuja unabonyeza enter. Utabonyeza kitufe cha enter hichi hapa au tab ili uweze kupata matokeo yako. Basi kwa raundi ya kwanza mimi nitabonyeza enter na ananiambia huyu nafasi yake yeye ni wa 8. Unaona? Kama ni wa 8, lakini kanuni yangu hii bado haijakamilika. Hiyo kanuni yangu bado haijakamilika. Ili iweze kukamilika kabisa itanilazimu ni select kuanzia eneo hili la hapo. Kama unavyoliona. Kama unavyoliona una select mpaka hapo. Baada hapo utabonyeza kitufe kilichoandikwa F4 hichi hapa ili kukamilisha kanuni yako iweze kutoa yale matokeo ambayo ni sahihi. Utabonyeza kitufe hichi hapa. Basi utaweza kuona kwamba kanuni yako imebadilika muonekano. Hata ukiangalia kwenye formula bar hapa kama unavyoona. Basi baada hapo utakuja utabonyeza enter tena. Mpaka hapo utakuwa tayari umeshakamilisha. Hatua ya pili inayokuja, unakuja unatafuta daraja, grade. Kama kawaida yetu unaandika sawa sawa, unaweka if C2 is less than or equal na 20.4. Kama hiyo C2 ambaye ni alama za huyo chale itakuwa ni ndogo au sawasawa na, yani itaanzia 0 mpaka 20, basi hapa ananiambia atakuwa amepata F, atakuwa amepata daraja E. Kama hivyo unavyoona, unaweka koma, unakuja unaendelea tena, unasema kama if huyo C2 ni ndogo au sawasawa na 40.4, naweka koma, sema hiyo hapo ni D, naweka koma.
Kuja unaendelea tena, fuata hapo na double click C2 C2 is less than or equal na 60.4, naweka koma, naenda kuandika tu. Wewe cha msingi utaangalia hapa kwenye formula bar, maana ukiangalia sehemu ambayo mimi nina nini inaweza kukuchanganya kidogo. Naweka koma, ninafungua semi, inaniambia hiyo hapo ni C, ninaweka koma tena. If C2 is less than or equal na 80.4, kuja naweka koma, nafungua semi, kuja nafungua semi, samahani kidogo, nahamishia kanuni yangu kwenye formula bar huko juu. If, lakini hapo bado sijachagua. Hapo ananiambia kwamba hiyo ni B. If C2 is less than or equal na 100, hiyo anasema ni A au ni A, daraja A. Baada hapo unaweka koma. Hatua inayofuata hapo katika kanuni yako, ukiangalia kwenye formula bar hapo unahesabu haya mabano yako 1, 2, 3, 4, 5. Basi na huku unakuja unafunga 1, 2, 3, 4, 5. Hii kanuni ina maana gani? Tunaposema if C2 ni ndogo au sawasawa na 20, ananiambia kuanzia 0 mpaka 20 huyu mwanafunzi atakayepata hapo atakuwa amepata daraja E. Anaendelea tena, anasema kama C2 is less than or equal to 40.4, manake wale wote kuanzia 21 mpaka 40 watakuwa wamepata alama D. Hivyo hivyo. Basi baada hapo utabonyeza enter, anaambia huyu hapa ni C. Basi mchakato uliyefanya katika hili somo la hesabu la basic mathematics ndivyo hivyo utaweza kufanya kwenye science, ndivyo hivyo utakavyofanya kwenye hayo masomo mengine yaliyobakia. Baada hapo, kwa kuwa kanuni za rank position zenyewe huwa zinasumbua, basi nitakokotoa tu moja kwa moja hapa kwenye science. Naweka sawa sawa, naandika rank, Hii hapa na double click, naweka koma, ninabonyeza enter, sema huyu ni watano. Nakuja ninakamilisha kanuni yangu. Baada hapo ninabonyeza kitufe cha F4 kile cha amri kule juu, nabonyeza tena enter, kwa tayari nimeshakamilisha kanuni yangu. Grade ninachukua hii hapa, nina copy, naweka hapa. Hapa nasema ni B, hapa ni F2, manake ni hii hapa column F, lakini kule tuko copy ilikuwa ni C2. Kwa hiyo unapo copy inahama pamoja na ile column husika ambayo wewe ulikuwa unahitaji kuifanyia kazi. Nakuja hapa kwenye position, lakini kwenye position hauwezi ukacopy, utaandika moja kwa moja kwenye nafasi rank, column hii hapa ni I2, niandika hapa I2, tunaweka koma. Naona seli zimekuwa chache, jaribu kutanua kidogo, zimekuwa nyembamba. Haya, sawa sawa, naandika rank, ukifika hapo na double click. Basi kwa kuwa kwenye sehemu hii hapa kidogo imeonekana kuleta shida, unakuja kwenye formula yako ba kama kawaida, unaandika sawa sawa, kishaandika sawa sawa, lakini uhakikishe kabla hujaandika sawa sawa una select kama hapa, una select seli husika ambaye hapa ulipokuwa unataka kuandika na nini hapa. Baada hapo kisha select, unakuja hapo unaandika sawa sawa, alafu unaandika rank, nakuja hapa unaweka koma, unashuka, unafunga mabano yako, unakuja unabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, anasema ni nafasi ya tano, lakini ukiangalia hapo bado Kanuni yako ili iweze kukamilika, unatakiwa select kuanzia eneo hilo hapo, una select au una highlight mpaka hapo. Basi utabonyeza kile kitufe kilichoandikwa F4, kile kitufe cha amri kule. Kishabonyeza, kanuni yako itakuwa imebadilika muonekano kama hivyo unavyoona. Basi baada hapo utabonyeza enter. Kwa hiyo ukiklik hapa, kanuni yako itaonekana kwenye formula bar na pia itaonekana hapa. Basi unachukua grade lako hili hapa, una copy kama kawaida, grade yenyewe haina shida, unakuja unatupia hapa, una paste. Baada hapo tunakuja tena huku kwenye somo la Kiingereza, tunakuja hapa kwenye formula bar, tunaandika sawa sawa, unaandika rank. Ukifika hapo una double click, kisha double click unakuja kwenye hii column L, uta click, unaweka koma, alafu baada hapo uta select huko kote. Baada hapo unafunga mabano yako. Hiyo ni raundi ya kwanza kukokotoa, unabonyeza enter. Anasema huyu pia ana nafasi ya 5 kwenye hilo somo. Lakini utakuja utaklik hapo, unaikamilisha kanuni yako sasa. Hapa katikati kwenye hii koma L2 koma na hiyo L2 ya pili unahakikisha unaweka katikati. Basi unaanza kuselect ile eneo ambalo liko hapo. Baada hapo unabonyeza kitufe kilichoandikwa F4, alafu unabonyeza enter, kanuni yako inakuwa imekamilika. Kwenye grade haina shida, una copy tu kama kawaida, unakuja una paste hapa kwenye grade. Unapo paste hapa, manake kwenye hii hapa ananiambia alikuwa ni L2, grade hapa ni ya L2, lakini hii hapa ukija ukiklik hapa, hii ni ya L2, lakini na hii ilikuwa ni ya I2. Kwa hiyo unapo copy yenyewe na hama na nani yake. Basi baada hapo tunakuja kwenye position. Baada hapo unakuja kwenye formula bar kama kawaida, unaweka sawa sawa, unaandika rank, unakuja unateua ile somo lile la maarifa ya jamii au social studies ambaye ni O2, unaweka koma. Ukishaweka koma, na scroll down mpaka huku, unafunga mabano yako, unabonyeza enter. Hapo unakuwa umekokotoa rank kwa round ya kwanza. Unakuja unakamilisha kanuni yako. Katikati ya hii O2 pana koma na hii O2 nyingine. Wewe ukishafika kwenye hii koma na hii O2 ya pili, anza kuselect hilo eneo. Una select hiyo O2 ya pili mpaka kwenye O13. Ukisha select unabonyeza kile kitufe cha F4, alafu unabonyeza enter, kanuni yako inakuwa imekamilisha. Grade una copy tu kama kawaida. Yenyewe ukikopi ile haina madhara yoyote. Ukija ukiangalia hii grade itakiwa ipatikane na somo hili hapa la social studies ambao liko katika kolamu ya O, na ukiangalia huku grade yetu kweli inaonyesha kwamba iko ni kwenye kolamu ya O. Kwa hiyo unakuwa uko sawa sawa. Basi baada hapo kipengele kinachokuja ni kutafuta ile jumla ya zote. Lakini kabla sijatafuta jumla ya zote, ningependa kucommand hizi ambazo zipo. Tunakuja huyu wa kwanza, unataka mkokotoe kwa wote, una double click, unakuja hapa tena Na double click. Hizi ni takwimu tu za mwongozo, lakini hata kama wanafunzi wangekuwa 10,000 utakokotoa wote kwa huu muda ambayo tumeufanya hapa. Sasa hapa kama unavyoona tumefanikiwa kukokotoa somo, nafasi na daraja. Somo, nafasi, daraja kwa kila mwanafunzi. Sasa tunatakiwa tutafute zile alama za jumla, alama za jumla kwa wote. Nitatafuta total jumla. Nitaanza huyu hapa, nitaweka sawa sawa, nitaandika sum. Ni vyema utumie kanuni hii, usije ukatumia kanuni ya autosum. Ukitumia kanuni ya autosum, manake kwenye jumla za alama, kama hii ni alama 41 itajumlishwa na hii 8, kitu ambacho hakitakutolea matokeo sahihi. Kama ni hii somo la sayansi amepata 64, ukitumia autosum ina maana itajumlisha na hii alama ya position, hii nafasi ya position, ambaye ataonekana kwamba kwenye somo la sayansi amepata 69, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo ni vyema utumie kanuni kama hivyo unavyoona. Lakini kulingana kwamba seli yangu imekuwa ndogo, basi kanuni yangu mimi nitaingizia kwenye formula bar. Nitachukua kasa yangu tu, nitaselect kwenye sehemu ya total, ninakuja hapa naandika sawa sawa, naandika sum. Ukishaandika sum, hatua inayofuata ina maana nitaselect yale masomo tu. Nitaselect somo la hesabu, nitaweka koma, nitaselect somo la science, nitaweka koma, nitaselect somo la Kiswahili, nitaweka koma, nitaselect somo la Kiingereza, nitaweka koma, nitaselect somo la maarifa ya jamii, nitaweka koma. Baada hapo nitakuwa tayari. Nafunga mabano yangu, ninabonyeza enter. Ina maana ananiambia wa kwanza amepata alama hizo hapo. Kwanza amepata alama hizo hapo. Basi ninakuja kwenye average tena, wastani. Kuja kwenye formula bar kama kawaida, naandika sawa sawa. Average maana yake ni jumla gawanya kwa idadi. Jumla ni hiyo hapo, utagawanya kwa idadi ambayo ni masomo matano. Baada hapo nakuja nabonyeza enter, itakuwa tayari nimeshafanikiwa kutafuta wastani. Tunakuja kwenye position, naweza nikakokotoa hapo hapo au nikatafuta kwingine. Kwa kuwa nimesha select hapo, nakuja kwenye formula bar kwa kuepuka zile changamoto za awali. Natakiwa ufanye kitu chenye uhakika, so kusumbua pale unapokokotoa. Basi baada hapo nakuja naandika rank. Position kawaida kwenye tunapopanga matokeo, tunapotafuta nafasi huwa tunatafuta kwenye jumla, ya alama alizozipata. Kwa hiyo position hapa, baada ya kuandika rank, natarajia nije niandike ni select hii hapa kolamu ya total. Hii sasa ni nafasi ile ya jumla, sio kwa kila somo. Baada hapo naweka koma, alafu nina scroll down. Baada hapo nafunga mabano, bonyeza enter.
Lakini kanuni yangu hapo itakuwa bado haijakamilika. Ili iweze kukamilika kwenye ile eneo la hapa, kwenye cursor unapoiona hapo, una highlight, unabonyeza enter, anaambia yeye hapa ni wa kwanza. Lakini mimi nakuja kwenye formula bar moja kwa moja hapa, na highlight hiyo sehemu, baadaye nakuja nabonyeza enter, alafu tunakuja grade. Grade yenyewe haina shida, unachukua tu yoyote, unachukua hii hapa, una copy, ukisha copy unakuja una paste hapa. Hii grade itakayozalishwa hapa inatakiwa itokane na wastani, itokane na hii cost, hii nani ya wastani ambayo tunatarajia tuone S, column S2 ndiyo inatakiwa izalishe grade hapa, lakini tofauti na hapo grade hiyo itakuwa sio sahihi. Tukija tukiangalia kule ni S2, kwa hiyo tunaona tuko sawa. Tunakuja kwenye performance. Sasa katika kufaulu utaangalia wale watakayepata wastani kuanzia 45 na kuendelea watakuwa wamefaulu, na wale watakayepata 0 mpaka 45 ambao watashindwa kufikisha, watakayekomea tuseme kwenye 44, hao watakuwa wamefeli. Sasa namna kuweza kuingiza kanuni ya kuweza kuchagua aliyefaulu au aliyefeli. Kama waliyefeli ni kuanzia 0 mpaka 44, ina maana kuanzia 45 mpaka 100 watakuwa wamefaulu. Je, tutawekaje kanuni? Kuja kwenye una select hapa kwenye sehemu ya performance, unakuja kwenye formula bar hapa juu, sawa sawa, unaandika if, kama tunatumia column ya wastani hii hapa, if S2 is less than or equal na 44.5, kama hiyo S2 ambaye ni ile column ya average itakuwa ni ndogo au sawasawa na 44.5, basi unaweka koma yako, inasema kwamba hao watakayepata hapo watakuwa wamefail, failed. Unaweka koma, if unaifuata hapo na double click hiyo hiyo, S2 is less than or equal, is less than or equal, kama hiyo S2 itakuwa ni ndogo au sawasawa na 100, hapo ni 100 sasa. Manake anasema hao watakuwa wamefaulu, watakuwa wamepass, passed. Baada hapo unahesabu mabano yako mangapi? 1, 2. Unaweka koma yako hapo, unafunga mabano mawili, 1, 2. Mpaka hapo tayari utakuwa umekamilisha kanuni yako. Ina maana utakuja utabonyeza enter au tab. Ananiambia huyu wa kwanza yeye ameshafaulu. Basi kwa kuwa sasa tulipanga hivyo, hizi sasa ni zile alama za jumla. Basi unaanza kukotoa jumla kwa kila kwa ujumla wake. Sasa huyu utakapopanga jumla, nafasi hii lazima itabadilika kwa sababu alitokea, ameonekana kuwa wa kwanza kwa sababu huku Hakuna jumla nyingine ambayo tunaweza kukokotoa, lakini kuna jumla zingine zitakazozidi 293. Kama itazidi hapo, basi huku utashangaa yenyewe itabadilika automatic. Basi naleta kasa yangu ya kukokotoa, nina double click, kuja kwenye average pia na double click, kuja kwenye rank na double click, kwenye grade na double click, kuja kwenye pass na double click. Kwa hiyo hizo ni taarifa za mwongozo au ni taarifa za kujifunzia, lakini yamkini wanafunzi wako ukaona kukokotoa majina ya wilaya nzima, basi kazi hiyo itakuwa imefanyika kwa muda huu huu uliofanya. Kikubwa kama zile taarifa zitakuwa zimeingizwa kwa usahihi, basi utapata majibu sahihi kwa 100%. Basi hatua inayofuata una sort, unataka upange wa kwanza mpaka wa mwisho au unataka upange kialfabeti? Mimi napenda kupanga wa kwanza mpaka wa mwisho. Nitaselect kuanzia majina. Usipo select kwenye majina manake utachanganya alama. Na select kuanzia majina. Alafu tunapopanga wa kwanza mpaka wa mwisho, je, tunaangalia kwenye kolamu gani? Tunaangalia kwenye kolamu hii hapa ya jumla kwa wote, ambaye ni kolamu R. Basi baada ya kuselect, ninakuja kwenye menu ya data hapa. Nina click, ninakuja mahali palipoandikwa sort, nina click column. Kama vile nilivyosema, jumla ile overall tunatafuta kwenye, unaposort wa kwanza mpaka wa mwisho ya overall, utakliki, utaangalia ile column ya total au ya jumla. Kama utakuta column R, basi utakutana na neno total, utalifuata. Basi unakuja hapa kwenye sehemu ya sort by, naona column hazijaja ila zimekuja zile title. Basi unatafuta neno total ili hapa, unakuja hapa smallest to largest, largest to smallest, napiga okay mpaka hapo. Lakini kwenye upande wa position huku imeonekana kuwa na shida, wote wamekuwa wa kwanza. Kitu kilichofanyika, ukichunguza kanuni hii hapa kwenye formula bar ilivyo, hatukuikokotoa kwa raundi ya pili. Lakini pia ukija huko kwingine, muone muonekano wa kanuni ilivyo ya rank, basi sio mbaya. Unakuja tu hapa unarekebisha kama kawaida, unaanzia hapo, unabonyeza F4 kama kawaida yako, unabonyeza enter. Mpaka hapo unakuwa tayari umeshafanikiwa kukokotoa. Una sort upya sasa. Basi umeweza kuona kwamba matokeo yako hapa yako sahihi. Hawa wamefungana ni 11 11, A ziko mbili,